Ndani ya dakika 20 tumepokea milioni 17.
Tumeona tuna watu wanaanza kuchangisha changisha huko pembeni, wanasema michango kwa ajili ya waathirika wa Kariakoo. Hapana, serikali imeendelea kupokea kwa watu wema wakileta misaada yao hapa, na walichokuwa naleta hapa ni maji, vyakula, biskuti kwa ajili ya waokoaji. Hatujaruhusu mtu mwingine yoyote huko nje kuanza kuchangisha Watanzania kwa ajili ya tatizo hili. Na hatukufanya hivyo kwa sababu kamati ya maafa iliyoko ofisi ya waziri mkuu inao utaratibu wake, na kwa kuwa pia kuna watu wako mbali wanahitaji kuchangia, katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu kupitia waziri wa nchi wameshatoa namba ya benki kuu ambayo ina control namba yake, ambayo wewe popote ulipo unaweza kuchangia, na ikienda inakuwa tayari imehesabiwa vizuri kama ambavyo tumefanya maeneo mengine. Kwa hiyo mtu mwingine yeyote haruhusiwi. Yuko binti anaitwa Nifa, mbona anachangisha na anasema mpaka jana amekusanya zaidi ya milioni 37, atafutwe. Kwanza tuambie nani alimpa kibali cha kuchangisha.
Jeshi la Polisi limeshampata.
Limeshampata tayari. Vizuri. Aeleze nani alimpa kibali cha kuchangisha umma. Utaratibu huu anaotumia wa kuingiza kwenye simu yake, amepata kibali wapi? Na amekusanya shilingi ngapi? Anasema ananunua maziwa, ameyapeleka wapi? Kwa jeshi la polisi, tafuta huyo popote alipo, na kwa kuwa mmeshampata, mhoji, muhakikishe kwamba mnaifunga ile account. Na kupitia tangazo hili haturuhusu mtu mwingine yoyote popote kuchukua kusimamia michango ya watu kwa ajili ya hapa. Hapa na utaratibu umeandaliwa vizuri tu, hataki kuwabugudhi wa Tanzania. Kila kitu kimeandaliwa vizuri, ni ile tu namba ambayo pia katibu mkuu ataieleza kupitia mitandao ndio itakayotumika.